Sana mwanamichezo, leo ikiwa ni Jumatatu, tunakutana hapa ndani ya Cawabe Media kujadili taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi, tembelea mtandao wetu wa kijamii kuanzia Instagram, Facebook, Thread, X pamoja na TikTok. Tunapatikana at Cawabe Media. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri, na hapa niko na mchambuzi wa zamu. Tuko tayari kwa ajili ya kuzichakata taarifa za kimichezo Ernest Singano. Jumatatu leo ambayo iko vizuri na tuko tayari kwa ajili ya kuwahabarisha taarifa za kimichezo.
Jumatatu wanasema Blue Monday, wiki mpya hii.
Kabisa. Kabisa.
Tupo hapa kuyaleta yale ambayo yamechukua nafasi kwenye ngazi za kimichezo.
Naam, na weekend kulikuwa na draw ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la klabu ya mabingwa barani Afrika. Draw hii kwa mara ya kwanza imefanyika hapa jijini Dar es Salaam. Na hiyo draw kama ifuatavyo: kwenye kombe la mabingwa barani Afrika, Mlandege kutokea Zanzibari wamepangiwa na Ethiopia Insurance kutokea pale Ethiopia. Gaborone United dhidi ya Simba Sports Club, Wiliete Benguela dhidi ya Young Africans. Tukianzia hapa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, Simba pamoja na Young Africans, wapinzani ambao waliokutana nao ni wapinzani wagumu ama ni wapinzani wa rahisi?
Well, tumeshuhudia draw nzuri sana kwa namna ambavyo kwanza tumepata chance kama Watanzania draw kuchezeshwa hapa ni jambo la kujivunia sana. Tumeshuhudia klabu zetu kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, Young Africans na Wekundu wa Msimbazi Simba. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu sana ni kuona kwa namna gani ambavyo wapinzani hao tunawashuhudia, lakini pia ni kutambua kwamba ni wapinzani wa aina gani. Yes, Young Africans wamepangwa na Wiliete, timu hii ambayo inashiriki kule Botswana, ligi kuu kule Botswana, na hawa wakumbuke ni mabingwa wa ligi yao ya kule Botswana, of course ya kutokea Angola.
Angola.
Kwa hiyo nimewatazama pale draw ambapo inachezeshwa na nikajua kwamba Young Africans wanaenda kucheza na Wiliete. Nimeona kwamba nimeifuatilia hii klabu, ni klabu ambayo ni changa sana, sio klabu kubwa kwamba tuseme kwamba walikuwa na ubao wana yani kwamba ni klabu kama sawa za Simba na Yanga za Tanzania. Hapana, hiyo ni klabu changa sana. Tunaweza kusema kwa huku Tanzania Wiliete tunaifananisha na Azam FC kwamba sababu ni klabu ndogo, lakini ni klabu ambayo ina malengo makubwa sana. Ikumbukwe nyota ambaye amekipiga katika klabu ya wananchi Young Africans, Skudu, Manase Makudubela, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakipiga katika hiyo klabu. Kwa hiyo ni klabu nzuri sana, lakini pia tukiangalia taifa kama la Angola ni miongoni mwa nchi ambazo ama ni miongoni mwa taifa ambalo lipo yani wana uwanda mkubwa sana ama wana upana mkubwa sana ama sijui hata ni ekaje, lakini ni miongoni mwa taifa ambayo wanafanya vizuri sana kifootball. Kwa hiyo Young Africans kwa hapa kwa hii timu Wiliete ni sawa sawa wanaenda kumchapa kipofu ama wanaenda kumpiga kipofu. Kwa hiyo ni klabu ndogo sana, lakini pia ni klabu ambayo haiwezi kuisumbua Young Africans, japokuwa Young Africans so waende kwa tahadhari, japokuwa wasidharau kwamba ama wasidharau kwenda wakaenda kwamba akasema tunamchukulia tu kawaida tutashinda. Hapana, hii ni klabu bingwa barani Afrika, inahitaji maandalizi kwa sababu ni knockout, mechi moja tu home and away, ukifungwa ama kule akikaza akikufunga magoli hata mawili nyumbani au matatu nyumbani, akija hapa Dar es Salaam akikomaa akipata sare, ni wazi unatolewa Young Africa ama ni wazi anatolewa Young Africans. Kwa hiyo ni mashindano ambayo ni technique sana. Kwa hiyo Young Africans wasiingie kwa kumbeza Wiliete ama wasiingie kwa kumbeza mpinzani wao ambao wamepangiwa naye, licha ya kuwa ni timu changa. Yani Wiliete ni sawa sawa mwaka jana ambao Young Africans walicheza klabu bingwa barani Afrika. Kama unakumbuka kabisa hatua ya awali walicheza na Vital'O. Kwa hiyo ni sawa sawa tena Young Africans naona wakienda kujipigia tena goli nyingi kwa namna ambavyo walimpiga Vital'O bao za kutosha kabisa. Kwa hiyo si timu ambayo Young Africans inaweza ikaenda ikawasumbua. Young Africans wakitolewa hapa katika hii hatua ya awali na hii timu na hawa mpinzani ambao wamepangiwa, kwangu mimi nitaiona Young Africans timu ya ajabu kabisa. Yaani Young Africans wakitolewa hii hatua ya awali na hii timu, nitaiona miongoni mwa timu ya ajabu kabisa. Kwa hiyo yani nimeifuatilia, ni timu ambayo Young Africans yani wanaweza wakajipigia bao za kutosha sana. Kwa hiyo ni maandalizi tu, bado muda upo kwa upande wa Young Africans wa kujiandaa chini ya kocha mpya, lakini pia wachezaji mbalimbali ambao wameingia katika maingizo haya wajiandae, japokuwa wana wachezaji wazuri sana. Nimefuatilia mchezaji mmoja mmoja timu ya Wiliete. Ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana haswa viungo, lakini pia washambuliaji. Kwa hiyo wana kitu, yani ni timu ambayo ni ndogo lakini ina malengo makubwa. Kwa hiyo ni mpinzani mzuri na ni mpinzani sahihi wa Young Africans. Kwa hiyo ni wakati sahihi tu wa mwalimu wa Young Africans kujiandaa, lakini pia management ya Young Africans kujiandaa na kwenda kufanya vizuri kwenye huo mchezo. Lakini favorite kwangu nawapa Young Africans kufuzu kuelekea katika second stage.
Sawa, burudani kabisa. Lakini tukitoka hapo tuende kwa Azam FC pamoja na Singida.
Black Stars ambao wao wapo kule kwenye kombe la shirikisho. Azam FC wamepangiwa na Al Merrikh Bentiu ya Sudan Kusini, na mchezo huo utakuwa kati ya tarehe 19 mpaka 21 hivi raundi ya mchezo wa kwanza, lakini mchezo wa pili utakuwa kati ya Septemba 26 mpaka Septemba 28. Lakini tukienda kwa Singida Black Stars, wao wamepangiwa pia na moja kati ya timu ambayo msimu uliopita alimbaluza Azam FC, na izungumzia Rayon Sports kutokea pale Rwanda. Kwa timu hizi zetu mbili kati ya Singida pamoja na Azam FC, tunawaona nao wakivuka hata kuingia hata hatua ya makundi, kwa sababu wakishatoka mchezo huu pia kutakuwa na mchezo mwingine, then kwenye hatua ya makundi tunaona kuvuka
Rayon. Wana kazi ngumu sana ya kufanya, haswa nikiwatazama timu kama Singida kwa mpinzani kama Rayon Sport. Nikurekebishe tu kidogo hapo, ni mpinzani huyo Rayon hajawahi kucheza na Azam. Azam alicheza na APR. Kwa hiyo ni timu zote ambazo zinatokea Rwanda, lakini kwangu mimi ambavyo tunatazama kwa timu zetu mbili hizi za Tanzania katika upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, ni wazi Singida na kazi ngumu sana ya kufanya, kwa sababu tunaizungumzia timu kama Rayon Sport, ni timu ambayo inaendeshwa kisasa, ina management nzuri, lakini pia wamesajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni timu ambayo ina kila sababu ya kushinda kwenye huu mchezo dhidi ya Singida. Yaani unapoiweka Rayon Sport na Singida Black Stars, ni wazi kwamba Rayon Sport ana favorite sana ya kushinda dhidi ya Singida. Kwa hiyo Singida aingie kwa tahadhari zote. Huu mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa upande wao. Rayon Sport wamesajili vizuri, ni timu ambayo ina mapafu makubwa sana katika nchi ya Rwanda. Yaani ukizungumzia timu ambazo zinafanya vizuri sana Rwanda, ni APR, lakini pia miongoni mwa timu ambayo Rayon Sport. Kwa hiyo sisi Singida na kazi ngumu sana ya kufanya. Yaani kwa namna ambavyo wamesajili maingizo mapya chini ya Mwalimu Gamondi, yani ni wazi kabisa Gamondi anaenda kukutana na kipimo sahihi kabisa katika mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo Singida wana, yani natumia maneno magumu sana kwa namna ambavyo katika huu mchezo nikiuangalia ama nikuupigia taswira, wana kazi kubwa sana ya kufanya. Rayon ni mpinzani mgumu sana. Yaani tofauti na Azam FC, kwa sababu tukiangalia Azam FC, mpinzani wao ambaye amepangiwa, yani ni mpinzani ambaye wote tunajua timu kutokea Sudani, Sudan Kusini.
Sudan Kusini.
Of course ni timu ambazo kwanza so kwamba ni timu mbaya sana hapana, ila tunajua machafuko ya kule namna ambavyo alivyo. Lakini kwangu mimi nimeifuatilia hii timu Al Merrikh ambayo wamepangiwa na Azam FC, yani unajua ni timu kama ambayo Young Africans, kuna timu moja ambayo walikuja kucheza nao hapa Tanzania, Dar es Salaam, Djibouti, kama una kumbukumbu zako zipo vizuri.
Ndio.
Yani ni timu ambayo haina manage, yani haina wachezaji ambao ni wazuri sana, waseme kwamba wanaweza kucompete katika mashindano ya kombe la shirikisho. Wanasema kwamba ni timu ambayo ina mapafu makubwa ya kumenyana katika hili kombe la shirikisho barani Afrika, na tunaitazama wote. Azam FC wamesajili chini ya kocha Florent Ibenge, ni kocha mkubwa sana ambaye anafanya vizuri sana, amefanya vizuri sana katika mashindano ya kimataifa, haswa ni msimu ambao umepita akiwa na Hilal Omdurman kule Sudan, amefanya vizuri sana. Kwa hiyo Azam chini ya Mwalimu Ibenge, lakini pia maingizo mbalimbali ambayo wamesajili msimu huu, ni wazi kabisa naiona Azam wakienda kuvunja uteja wa kuto kuingia second round katika mashindano ya kimataifa mwaka huu. Yani Azam ana kila sababu ya kushinda kwenye huu mpinzani ambaye amepangiwa naye. Shaka yangu kubwa imekuwa ni kwa Singida Black Stars, sababu Singida dhidi ya Rayon Sport chini ya Mwalimu Gamondi ana kazi kubwa sana kufanya. Lakini kwa Azam FC yani wakitolewa hapa nao pia itakuwa ni kama kwa Young Africans ambayo ile kauli nimeitumia mwanzo kwamba yani Azam wakitolewa hii hatua round na huu mpinzani, kwangu mimi pia nitawashangaa. Yani Azam FC pamoja na Young Africans, wapinzani ambao wamewapata, wakitolewa katika hizi hatua za awali, kwa namna ambavyo tumejua wachezaji ambao, angalia wachezaji ambao wamesajiliwa Young Africans, angalia wachezaji ambao wamesajiliwa Azam, yani wana kila sababu. Yani wale mashabiki tu wenyewe wa hizi timu mbili wanasema, yani namna ambavyo wanaangalia timu yao wanasema wana kila sababu ya kushinda hii mechi. Kwa hiyo namna ambavyo watapoteza hii mechi, kwangu mimi Azam na Young Africans nitawashangaa sana endapo watashindwa kuelekea katika second stage katika haya mashindano ya kimataifa. Lakini shaka yangu kubwa ni kwa Singida Black Stars, sio na kazi ngumu sana ya kufanya.
Huo ni kwa uchambuzi yakinifu juu ya taarifa ambayo tulikuwa nazo, na kubwa zaidi ilikuwa ni ile draw ya CAF kwenye michuano ya CAF Confederation Cup pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni Cawabe Media.
Tumalizie na wekundu wa Msimbazi Simba, tujawamulika Gaborone United kutokea kule Botswana.
Ndio. Ndio.
Tumewatazama Young Africans, lakini pia tumewatazama Singida, tumewatazama Azam FC. Tumalizie na Gaborone United kutokea kule Botswana.
Ndio.
Hao wamemaliza nafasi ya pili msimu uliomalizika kwenye ligi yao ya Botswana kule, namna ambavyo ni wapinzani wazuri, nimewafuatilia Tunajua kwamba ligi ya Botswana si ligi ambayo ina ushindani mkubwa hivyo sana, lakini ni timu ambayo imekuwa inafanya vizuri mara kadhaa.
Ndio.
Kwa hiyo Simba kwenye huu mpinzani wote hatuna shaka. Hata wewe Abu nikukuuliza leo hii kwa namna ambavyo una shaka na Simba katika mashindano ya kimataifa, utaniambia no doubt kwa Simba. Kwa hiyo Simba nao wanaenda kujipigia. Yaani kwa hiyo mpinzani Gaborone United ukiwaweka na Simba katika makaratasi hivi ama katika historia yao, yani ni mbingu na ardhi, kwamba unawaona Simba wamepiga hatua kubwa sana dhidi ya Gaborone United. Kwa hiyo ina maana Simba kwenye huu mpinzani ambaye wamempata chini, tunajua Simba chini ya Mwalimu Fadlu Davids imesajili wachezaji wazuri, maingizo mapya mbalimbali yameingiwa, kina Soa, kina Kante, kina Morris Abraham, lakini pia na wachezaji wengine. Kwangu mimi sina shaka. Yaani ukiniwekea katika 100% hapa ambazo unaniambia bwana Simba na asilimia ngapi za kushinda kati ya mpinzani ambaye umepangiwa, kwangu mimi nitakwambia Simba na 99%. Hiyo 1% nawaachia Gaborone United, lakini japokuwa chochote kwenye football kinatokea, lakini siwaoni Simba wakienda kutolewa katika hii hatua. Nawaona Simba wakifika katika second stage katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Gaborone kwa mpinzani ambaye amempata Simba, ni wazi njia nyeupe kwa Simba kuelekea second stage.
Sawa, hii ni Cawabe Media. Mpaka wakati mwingine, nilikuwa nami Abubakri Mwana Juma Juma Abubakri, nilikuwa na Ernest Singano. Bye bye.